Unaambiwa kwamba CAF Super League ambayo inatarajiwa kuzinduliwa dakika chache kutoka sasa rasmi leo hapa jijini Arusha, ambapo saa 7 kamili za mchana ndipo ambapo itazinduliwa, na Tanzania ni timu moja tu, Simba Sports Club ndiyo inaelezwa huenda basi ikashiriki mashindano haya. Huenda ni ikawa ni timu moja tu ambayo ni Simba Sports Club ambayo itaweza kushiriki michuano hii ya CAF Super League. Lakini unaambiwa kwamba bingwa Super League basi atapata takribani bilioni 233. Bana, ni pesa ndefu sana, ambapo rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Patrice Motsepe amesema bingwa wa mashindano mapya ya CAF Super League atavuna dola milioni 100 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 233 za Kitanzania. Ni mshukuru kaka yangu John Infaton kwa kutupatia wazo hili, ambapo kupitia mashindano haya mapya ya CAF Super League klabu zitapata fedha nyingi, ambapo kwa kwanza kila klabu ishiriki itapata dola milioni 2.5 kwa ajili ya kusajili wachezaji na gharama za michuano kama usafiri na hoteli. Lakini pia bingwa atapata dola za Marekani milioni 100. Hayo ameyasema Patrice ambaye ni rais wa CAF. Ukitazama bana, ni pesa ndefu sana, na kama ambavyo nimekuambia kwa hapa Tanzania huenda Simba Sports Club tu ndio ambayo itashiriki, na ikumbukwe tu kwamba kwa kwanza vitashiriki vilabu 24 peke yake, vilabu 24 peke yake. Kwa hivyo Simba wakifanikiwa hili watakuwa wameweza kujivunia ama kulamba kitu kizuri sana, kwa kuwa kile kitendo cha kupata tiketi ya kushiriki unapata takribani dola za Kimarekani. Sio unapata ile kitendo tu kwamba umeshiriki basi unapata dola milioni 2.5, ambapo ukizigeuza hapo ni pesa ndefu tu, ambayo pesa hiyo ni kwa ajili ya malazi, makazi, lakini chakula, lakini pia usajili wa wachezaji. Bana, Simba Sports Club endapo itafanikisha hili kushiriki, itakuwa pia imeendelea kutuheshimisha kwa upande wa hapa Tanzania. Hebu tusubiri na tuone draw inachezwa dakika chache kutoka sasa. Itazinduliwa, mashindano yatazinduliwa na tutaambiwa ni kina nani watashiriki michuano hiyo ya CAF Super League.